Yes.
There are people who have engaged in the covenant of blood.
Yes.
There are people when they are young, when they are schooling, they exchange blood with people. If you have ever exchanged your blood with your friend, you say, when we grow, be old, we are going to get married together, or our friendship will not be separated. So you mix blood. You are already engaged in the serious problem. When you have ever go to a witch doctor, and the witch doctor give you a blood of an animal or a blood of any of a human being, you are already in a covenant.
For human beings,
You are in a serious
you are carrying something life, because when you take blood of an animal, already the animal live in you, because blood have life.
yeah, life. So you have the characteristics
So you have a covenant with an animal.
with an animal.
So kama uliwahi pewa damu ya mbuzi, damu ya kuku, damu ya ndege, tayari uhai wa ule ndege iko ndani yako.
Nyama yoyote iko ndani yako, ndio
So you look exactly, and covenant will bring that resemble. It became mnafanana.
mnakuwa mfana. Matatizo yanakuwa yanatoka kwa ule mtu.
Ndio naona mtumishi wa Mungu, nashangaa watu wanaota sana wanyama.
Wana simba, ng'ombe inawakimbiza.
Simba ng'ombe nawakimbiza sana. Wanyama, ng'ombe inanigonga usiku. Kiangalia na covenant.
Kuna agano.
Ana covenant. Ataomba sawa, lakini hajawahi vunja agano.
Hajaivunja ile agano.